Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo, wewe ambao umekuwa unaniangalia saa hii katika video hii. Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa mwaminifu sana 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 katika kutuombea wakati tukiwa kule Arusha katika maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa letu zuri la TAG, na tumesafiri salama, tumekuwa na wakati mzuri kabisa, tumekuwa na wageni wengi sana kutoka nchi zaidi ya 20 duniani. Tumekuwa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, ambaye naye ameshangazwa sana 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 sana. Haijawahi kupata kutokea kuwa na siku njema kama ile, na dunia yote imeshangaa mambo makubwa yaliyofanywa na kanisa letu, miujiza ambayo Mungu ameitenda kwa kanisa letu kuongezeka kwa viwango vikubwa kiasi kile. Kwa kweli imekuwa ni utukufu kwa Bwana katika jiji la Arusha, na tunamshukuru Mungu, tumerejea salama. Watumishi wa Mungu, kila tulikotoka Bwana ametulinda, tumerejea salama, kila mmoja kanisani kwake. Kipekee ni kushukuru sana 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 wewe ambao umetuombea, wewe ambao umekuwa ukiomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu muda wote wakiwa kule. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii sasa kipekee kuwashukuru sana kanisa la TAG Sahare, washirika wote ambao wamejitoa kwa hali na mali, kwa maombi, kwa chochote kile kwa ajili yangu kuhakikisha nafika kule Arusha. Niseme Mungu awabariki sana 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 sana. Na nichukue nafasi hii kipekee tena, Jumapili tunalo tukio kubwa la kihistoria hapa kanisani kwetu. Kumbuka tunao ujenzi wa jengo letu jipya, jengo la kuabudia, nyumba ya kumwabudu Bwana, kanisa na jengo ambalo litaendana na mazingira na hali ya eneo letu la Tanga Beach Resort. Hivyo ni kushukuru sana, ni kuombe sana sana wewe mpendwa ambao unanisikiliza na kuniangalia katika video hii. Jumapili tunalo tukio kubwa la harambee ambayo itafanyika hapa kanisani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha ambazo tutamtumikia Bwana kwa ujenzi. Nikuombe sana mpendwa, njoo tushirikiane pamoja. Njoo kwa zawadi uliyokuwa nayo kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema Daudi alipowatangazia wana wa Israeli kwa habari ya kuijenga nyumba ya Bwana, hekalu la Bwana, Biblia yaniambia hivi kwamba Daudi alipowaambia kutoa, watu walitoa kwa moyo wa furaha, moyo wa kupenda kutoa, moyo ambao si unatoa kwa sababu tu umelazimishwa, lakini ni moyo ambao umependa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana na nyumba ya Bwana. Nichukue nafasi hii ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu ni kazi yetu sote. Biblia inasema katika Hagai kwamba pandeni milimani mkakate miti, maana nyumba yangu inaangamia, hivyo mlete mnijengee nyumba, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa, kanisa letu la TAG litajengwa na wana TAG, litajengwa na sisi wenyewe. Nikuombe sana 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 mpendwa, jitoe kwa hali na mali, na Bwana hatakuacha kama ulivyo. Bwana atashughulika. Bwana aonaye ataona haja ya moyo wako, atakutendea jambo kubwa kwa vile ambavyo utakavyokuwa umejitoa kwa ajili yake. Na tunaye mtumishi wa Mungu mgeni rasmi kutoka kule Mombasa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anao ujumbe, analo neno kwa ajili yako mtu wa Sahare.
Njoo siku ya Jumapili, utakuja kukutana na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kwanza utahudumiwa na Mungu kwa neno la Mungu, na pili utakwenda kuona jinsi ambavyo Bwana atakuwa akifanya katika siku hiyo ya harambee. Mungu akubariki sana. Alike jirani yako, na nitafurahi sana nitakapokuona mpendwa. Nitajua kwamba kwa kweli moyo wako umekuwa pamoja nasi, umekuwa na mzigo pamoja nasi. Mungu akubariki. Mwalike jirani, mshirikishe jirani anayependa kumtumikia Bwana kwa ajili ya kazi ya utumishi huu. Kwaya mbalimbali zitaimba, tutakuwa na wakati mzuri, waimbaji binafsi wataimba, na kwa namna mbalimbali ambayo Bwana atakuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Bwana akujalie, toe, tufike mahali tuimbe kama Daudi alivyoimba, nasema Bwana nakushukuru, lihimidiwe jina lako, kwa sababu watu hawa wametoa kuliko hata uwezo waliokuwa nao, kwa sababu wametoa kwa moyo wa kupenda kutoa ili wakutolee wewe Bwana. Daudi akamhimidi Bwana, akacheza akacheza akacheza. Natamani niwe kama Daudi ambavyo alicheza kwa matendo makuu ambayo yalitendeka wakati ule. Mungu akubariki. Mungu akupe cha kumtolea siku hiyo. Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka juu yako, natamka kuinuliwa juu yako, natamka nguvu isiyokuwa ya kawaida juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe uzima na neema. Tukutane Jumapili saa 2 kamili asubuhi hapa hapa kanisani TAG Sahare, na Mungu akubariki sana. Amen.